Madam JASMINE huyo hapa.
Mimi ofa nilizopokea, lazima mimi napokea ofa za mchezaji tu. Ofa za klabu zinaenda klabuni, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye mkataba. Kwa hiyo klabu wanafanya mazungumzo na sisi tunafanya personal terms. Kwa hiyo nikiongelea mambo ya personal terms, ina maana ofa nilizopewa mimi zinazomuhusu mchezaji wangu katika maslahi yake binafsi, sawa.
Naam.
Katika hizo klabu zote zinazozungumziwa, mimi nimepata maslahi ya klabu mbili tu, ambayo ni Al Masry ndio nimepokea, sawa, na kuna ofa ambayo naamini nimeiona kwamba imeenda Young Africans. Sijajua Young Africans na hiyo klabu ya Esperance de Tunis kama wameshafikiana makubaliano gani baina yao, lakini najua ni ofa ya milioni 1 kutokana na kwamba wao Young Africans wametoka hadharani na kusema wana ofa ya Qatar ambao wameshakubaliana nayo ya 900,000. Nadhani mtakuwa hakuna kikwazo kwenye hii klabu iliyokuja na milioni 100,000 zaidi na klabu ya Qatar.
Naam.
Sijajua sasa mpaka hapo wataamuaje. Tunasubiri, niko katika kusubiri kama nyie.
Okay, lakini kwako wewe ukimwangalia mchezaji wako yupo willing kwenda eneo lipi zaidi?
Mchezaji ni mdogo, mchezaji ana miaka michache, ni anatakiwa kwenda kwenye klabu ambayo ita motivate na kumpeleka mbele zaidi, where there's more challenge. Qatar sio sehemu sahihi ya mchezaji wangu. Hizi ofa zingine ambayo ni Tunisia na Egypt, dirisha la Egypt lishafungwa, dirisha la Tunisia bado liko wazi. Nadhani nikikompea hiyo timu wao wanaoizungumzia ambayo imemaliza ya second last, ya mwisho kwenye hiyo ligi, na hii iliyoleta ofa milioni 1 ni ya kwanza Tunisia, na mchezaji mwenyewe anaona ni bora aende kwenye sehemu ambayo iko more competitive, unaona.
Naam.
So msimamo wetu ndio huo, tutaenda sehemu ambayo iko more beneficial, maslahi zaidi. Kwa hiyo tutazame hiyo ofa iliyoletwa milioni 1, Young Africans wataamuaje?
Naam. Naam. Lakini kwako wewe ukiwa kama msimamizi wake unaonaje? Young Africans wako willing kumwachia mchezaji huyu ama kuna mazingira fulani ambayo unaona kama vile ya kukinzana hivi, ni kama Yanga hawataki kumwachia aondoke kwa wakati huu?
Tunakuwa nakwambia kuna ofa ilikuja ya Zamalek, ilikuwa 900,000 na mchezaji apate dola 50,000 kwa mwezi. Hiyo ofa ilikufa. Ikaja ofa hiyo ya kwao wenyewe, maanake sisi, mi siwezi kuhesabu sana kama ni imetokea kwetu sisi, hii ofa imetokea kwao. Wamesema kwamba wamepata ofa ya dola 900,000. Mimi nika counter ofa nikaleta ya 700,000 ya Al Masry, kwa sababu niliona Al Masry kuna maslahi zaidi in terms of not only money, lakini katika yeye mwenyewe mchezaji ku excel kwenye next level. Target ya mchezaji, mimi target ya mchezaji wangu ni aende acheze Premier League, acheze Italy, Spain, Germany. That's my target. Okay? Kwa hiyo sasa nilivyoleta ile ofa ya Al Masry na ikakataliwa kwa vigezo kwamba haijafika 900,000 ambayo wao wanayo mkononi, japo maslahi ya ofa ya 900,000 Qatar yalikuwa madogo kwa mchezaji wangu na mambo yalikuwa mengi, lakini kwenye ofa ya Al Masry mchezaji alikuwa analeta 700,000 na yeye anapata maslahi mazuri, na yenyewe ikakataliwa. Jana nikaona kuna Maulidi Kitenge anasema kwamba mimi nakwamisha dili ya 900,000, wao wako tayari kumuuza. Hapo hapo kuna ofa ya milioni, sisi tunaipenda hii ofa ya milioni iliyoletwa, na nadhani wakimalizana nao salama ndio huko tutakapoelekea, kama watafikiana au kama wataamua sasa kufanya tofauti.
Naam.
Lakini nitashangaa kwa sababu wao wamekazania aende kwenye 900,000 Qatar, sasa kuna milioni. Je, watabakia na msimamo wao wa kutaka mchezaji aende Qatar kwa 900,000 na maslahi mabovu kwake, ama watakubali hii milioni ya Esperance de Tunis ambapo mchezaji maslahi yake ni karibia mara mbili na yale yaliyowekwa na Qatar?
Mi kwanza nashangaa watu wengi ambao wanawasema Young Africa kuhusu ili dili, sijui wanambania kijana aende na nini. Sasa yani wao wanataka Yanga waangalie maslahi tu ya mchezaji sijui na meneja wake kuliko wao kuangalia maslahi yao. Unajua kila timu na yenyewe inaangalia maslahi yao. Sasa walipofikia Yanga sasa hivi ni sehemu ambayo wanatakiwa kila wanachokifanya wakifanye kwa faida sasa hivi, sio kwa huruma, sio kwa kumsaidia mtu. Young Africa tujue kabisa kwamba msimu huu anataka kupambania ligi ya mabingwa kufanya vizuri. Alafu katika timu yake tayari wameshaondoka wachezaji muhimu wawili. Ameondoka Aziz Ki, wamemwacha na Aucho. Maana yake MZIZE alikuwa katika wale key player katika msimu ulioisha. Maana yake sasa hivi wanataka kuwa maintain hawa wachezaji waliokuwepo.
ambao ili waweze kusukuma gurudumu. Sasa hawa wachezaji waliokuwepo, kama kuna mtu anataka tena kuwachukua, maana yake awachukue kwa Yanga wao kupata faida, sio kuwachukua waondoke tu bila Yanga kufaidika na chochote, kwa sababu unajua the way ambavyo Yanga itaathirika kuondokewa na wachezaji hao watatu wote kwa msimu mmoja. Ndio maana kuna wenzetu walioendelea hawatoi wachezaji wote kwa wakati mmoja, wachezaji muhimu. Sasa Yanga hapa wao wanachojua kabisa, kwa wao wanahitaji kuwa naye MZIZE kwenye msimu ujao, kwenye mapambano ya msimu ujao. Basi kama itashindikana kuondoka, manake ije ofa nzuri ambayo wao itawafanya wakipata ile hela hata waende sokoni wakatafute mchezaji mwingine ambaye anaendana na MZIZE hata kwa gharama kubwa, lakini huku sio wamepata hela nzuri, lakini sio kama watu wanavyotaka. Yaani tu eti Yanga wafanye wamtoe MZIZE kwa sababu tu ya wamelalamika sana, kwa sababu tu ya kufaidisha watu, hamna. Na hata Ulaya tunaona sometime mtu timu inakuwa haina malengo ya kumtoa mchezaji wake nyota kwa wakati. Tumeona hata kipindi kile Ronaldo 2008 Sir Alex Ronaldo alitaka kwenda Madrid, Sir Alex akamwambia subiri na shida na wewe msimu huu, afu msimu ujao utaenda. Kwa hiyo mimi kwangu sipo pamoja na wale watu ambao wanashinikiza Yanga kwa wakati huu wamuondoe MZIZE bila wao kupata faida. And then kama watapata faida, Yanga wenyewe wataona hapa kweli ili dili sisi tumenufaika kwenye hili dili, okay sawa. Na mimi Yanga hata wakisema wabaki naye kwao kwa msimu huu, okay. Na ndio maana hata wachezaji wanapewa, kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Kama timu haihitaji kukuuza kwa wakati huo, watu wavunje mkataba, lakini sio eti kuwalazimisha Yanga muuzeni muuzeni. No, mpira upo hivyo. Yaani Yanga lazima waangalie maslahi yao, umeelewa, yako sawa ndo wamuuze, lakini sio eti kwa kushinikiza Yanga wenyewe, kwa sababu tusizungumze tu upande wa pili, Yanga wenyewe tuongee nao wataathirika vipi kuondoka kwa MZIZE, kwa sababu MZIZE ni mchezaji tegemezi kwa Yanga na Yanga nao wana malengo. Alafu watu wanasema sijui Yanga wanataka sijui kuwampeleka wapi, wanajua kule Qatar sio washindani wao, umeelewa? MZIZE akienda Esperance de Tunis, wao ni washindani wao sasa hivi kwenye klabu bingwa hii tunazungumza Simba na Yanga, hawa washindani wao ndio akina Esperance. Sasa ukiwapa silaha yako ambayo unaitegemea wao, tutashindana nao vipi? Sisi tunasema tunataka kushindana nao sasa hivi, tunataka sijui siku moja kuwa mabingwa. Haya, wakiwa wanakuja tu wanachukua silaha zako wanazichukua, unaona hapo tunaweza tukashindana nao. Kwa hiyo ili uwe timu kubwa, sometime hata hii unapokuwa unabishana kwenye soko la usajili, unaona ukitaka mchezaji wako nyota kidogo unabishia bishia, hata kama unamchukua sio kirahisi, mpunga utokea wa maana. Lakini eti ikiwa tu timu ya nje imekuja nataka mchezaji wako, sababu eti mchezaji tu umfaidishe mchezaji na nyinyi nenda nenda, hatuwezi tukashindana hizi timu kubwa kamwe. Ili kwanza, lengo la kwanza kushindana, lazima tuweze kumaintain wachezaji wetu nyota wasiende kwao kirahisi, na sisi tununue wachezaji nyota. Ila sasa eti sisi tunanunua mchezaji akigraduate tu tunawauzia wao, sasa sisi tunaweza tukacompete nao? Hatuwezi. Kwa hiyo hata hiyo tu kumaintain wale wachezaji, kuanza kuwabishia hiyo Yanga iko kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu naungana na Young Africa, sio kwamba nambania MZIZE au sitaki aondoke, no. Young Africa wao ndo wanataka, yani wana hiyo haki ya kuamua kumuuza au na Yanga waweza kusema hatumuuzi kabisa na hakuna mtu yoyote ambaye atawashtaki. Otherwise Clement na management yake wakavunje mkataba. Ila kuuza mchezaji sio lazima, wala sio eti sheria. No, Yanga wao lazima waangalie maslahi yao, timu yao ile wanataka kufanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa. Unafanyaje vizuri kwa wachezaji wako nyota wote unaweza ukawaondoa kirahisi, afu unataka kuwapa washindani wako, huwezi kushindana. Kwa hiyo mimi Yanga kwangu wako sahihi. Lije ofa nono ambayo unaweza kumwachia, haiwezekani mchezaji anataka kuondoka, ijaja ofa ambayo Yanga watalizia inawanufaisha hao, wavunje mkataba. Ndio mpira upo hivyo duniani kote, hamna eti sijui mimi siko sija kuona. Yaani mnalazimika watu wanataka hata kuuza mchezaji wao, wanalaumiwa. Wanasema sijai, mimi ndo naona Tanzania tu. Kwa hiyo mimi Yanga wapo sahihi 100%, na kama tunataka kuchukua klabu bingwa lazima.